Ni sawa kuanza upya, ni sawa kuacha huo urafiki, ni sawa kuacha hayo mahusiano, ni sawa kuacha hicho cheo, ni sawa kuacha kitu chochote na kukubali kuanza upya. Lakini shida ni kubwa ni moja, watu wengi huwa hatukubali kuanza upya kwa sababu kuanza upya sio definition ya maisha yetu. Tunaamini kwamba kuendelea pale tulipoishia ndio jambo sahihi kuliko kuanza upya. Na kwanza tukiangalia miaka yetu, tukiangalia dunia tunayoishi sasa, kuanza upya ni upuuzi, unajua, ujinga. Kwa sababu ukianza upya ni kama vile umepoteza, na hakuna anayependa kuonekana amepoteza. Kila mtu anapenda kuonekana anacho. Lakini sometimes vile ambavyo tunaving'ang'ania, hatutaki kuviachilia ili kuanza upya ndio vinatuumiza zaidi kuliko kama tungeachilia pengine tungepata maumivu. Unakuta mwingine unafanya kazi ambayo sio ya career yako, na mara nyingi Mungu amekuwa akikuonya kuhusu hilo, lakini haulielewi wala haulipendi kabisa, kwa sababu unaona kama ni kazi ambayo inakupa kipato kizuri, unapata pesa nzuri, lakini moyoni mwako unajua kabisa sicho ambacho nimeitiwa, ila unaogopa kukiachilia kwa sababu unaamini ukiacha kazi kwenye hiki kipindi ambacho ajira ngumu, utapata wapi ajira nyingine? Au ukiacha opportunity hii ya ajira, utapata ajira wapi tena sehemu nyingine? Haiwezekani. Au ni iwe kazi kanisani au ni nani, ni sehemu gani? Kwa kuna watu ambao mmehold vitu ambavyo vinawaumiza kwa kuogopa kuanza upya, kwa sababu unaona ukianza upya utaanza na nani na utafanya nini? Kwa hiyo umeng'ang'ania. Kama ni mahusiano umeshikilia, hauoni mwelekeo, hauoni matumaini, ila umeshikilia kwa sababu unaogopa kuanza upya. Nataka kuambia kitu, kuna raha katika kuanza upya, kuna faraja katika kuanza upya, niamini kabisa. Ndio maana Biblia inasema kwamba ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa kwamba yakiwa mapya yanaanza upya na tabia mpya. Sio kama mtu ananielewa. Yaani ukikubali kuacha vitu nyuma ni raha zaidi. Kama unadhani labda nadanganya, muulize Rahabu. Alikuwa anapata faida gani ukisoma kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 2 kuwa kahaba? Hakuna, ni mateso kuuza mwili wako kwa ajili ya wanaume, unajua. Ni kitu ambacho kinaumiza moyo, kuuza mwili wako kwa ajili ya wanaume, kwamba ili ule lazima uwafurahishe wanaume, ili ufanye ni lazima uwafurahishe wanaume. Kwa hiyo maisha ya Rahabu yote yalikuwa ni kuplease watu, kufanya watu wafurahi, na hata kama yeye afurahi ni lazima wafurahishe watu wengine ili ale. Lakini Rahabu alipokubali kuanza upya, kwamba alipowasaidia wapelelezi walipomuuliza fanyeni, akasema mkija kuangamiza mji wa Yeriko, msiangamize familia yangu. Na kweli hawakuangamiza familia yake. Lakini alipojiunga na wana wa Israeli alikubali Rahabu, unaelewa? Alikubali kuacha kila kitu cha zamani, na ndio maana akaolewa na Salmon kumzaa Boaz. Kwamba alikubali kuanza upya, kwamba ni kweli nilivyokuwa kahaba pengine nilikuwa naingiza pesa nyingi, lakini furaha ilikuwa wapi? Ilikuwa hamna. Pengine nilivyokuwa kahaba nilikuwa na uwezo wa kuhudumia familia yangu, lakini nilikuwa na amani. Na je, hicho ninachokifanya kilikuwa na faida gani kwenye maisha yangu? Kingeweza kunisababisha kupata magonjwa, kingeweza kunisababisha kupata dhiki, vile dhiki za moyo, unajua, mentally, spiritually hivyo. Kwa hiyo alikubali kuanza upya, na mwisho wa siku akaolewa na Solomon, akamzaa Boaz, Boaz akamuoa Ruthu, akamzaa Obedi, Obedi akamzaa Yese, ukoo ukaendelea mpaka akapatikana Yesu. Kwa hiyo Rahabu ni nyanya wa Yesu. Lakini nani alijua kama Rahabu alikuwa ni kahaba? Nani angejua kahaba yule Rahabu angeweza kuwa nyanya wa Yesu? Na hiyo yote ni Mungu aliyejua. Lakini yote haya yalifanyika kwa nini? Kwa kukubali kuachilia. Biblia inasema kusoma kwenye Zaburi 37 mstari wa 5, inasema mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumainie na atafanya. Kama unaanza njia mpya, hebu mkabidhi Mungu. Kubali Mungu awe kiongozi wa maisha yako. Kubali Mungu awe kila kitu kwenye maisha yako, naye atakuongoza. Kwa sababu yeye ni mchungaji mwaminifu. Yesu mwenyewe alisema kusoma kwenye Yohana 10 mstari wa 11 kwamba mimi ni mchungaji mwema. Kwamba Mungu ni mchungaji mwaminifu, hawezi kukuacha wewe upotee. Lakini haya yote yanatokea wapi? Utauoneje uaminifu na wema wa Yesu? Ni pale ambapo umekubali kuacha mambo ya zamani na kuanza upya. Ni kweli kabisa, unajua kuna vitu ambavyo unaona kabisa hivi ni vitu muhimu, lakini kwenye kuanza upya kuna raha. Hiki kitu nilijifunza leo mchana. Nilikuwa na mimi sina Instagram, nasema kila siku, sina Twitter, sina Snapchat, sina mitandao mingine yote ya kijamii, ila nina WhatsApp, Nina YouTube na Pinterest. Kwa hiyo muda mwingi kama sipo YouTube, kama sipo WhatsApp, nakuwa Pinterest na download vitu ninavyovipenda. Either ni vitu vya rohoni au ni vitu vyangu tu, unajua vitu vyote ni vya rohoni actually. Yes, labda ni mavazi gani ambayo ni mazuri nayoyapenda ambayo naweza kupata inspiration kutoka huko. Lakini ilifikia hatua kwamba simu yangu ilikuwa na picha 30,000 za watu na mitindo na nini na dini na kila kitu. Lakini nilikuwa nikitaka kupost lazima nitafute kitu kipya, siwezi tena kuchukua kitu cha zamani kwa sababu naona ni mbali, mpaka nitafute huko ni mbali. Leo mchana nikakaa tu nilikuwa nasoma Bible, kitu kikaniingia moyoni mwangu, kwa nini una picha 30,000 kwenye simu yako? Nikajijibu tu for inspiration. Haya, ukitaka kupost au ukitaka kutengeneza content unatumia hizo picha? I was like no. And then something in my heart nikajua kabisa ni Holy Ghost akaniambia you need to let these pictures go. You need to start afresh. Ujue ni picha gani ambazo unataka kuzitumia kwa ajili ya content zako na ni picha gani ambazo unataka kuzitumia kwa ajili ya inspiration yako. Usijaze vitu ambavyo ni unnecessary eti tu kwa sababu unataka kuwa navyo. Kwa hiyo nikajifunza pale nilipokuwa nimezifuta zile picha, kweli nikaanza kudownload vitu vichache. Nikasema nataka kuwa na picha 100 tu kwenye simu yangu. Na kweli nikadownload picha 100 tu kwenye simu yangu. So from that time nimejifunza kitu kimoja kwamba, na nilipoanza kudownload nimejikuta najisikia furaha sana kwa sababu nimedownload vitu ambavyo ninavihitaji na vitu ambavyo naweza kuvitumia. Na sio kwamba nimekusanya tu vitu vingi, ni bali tu niwe na vitu vingi, vile ambavyo navihitaji. Kwa hiyo nikagundua kwamba kuanza upya ni raha. Kuanza upya unajua nini ambacho unatakiwa ufanye na nini ambacho hutakiwi kufanya. Kwa hiyo hata wewe, au ni mfano wangu tu leo nitakia leo. Hata wewe kuna vitu ambavyo umeng'ang'ania kwa sababu unahisi kama ndio vitu sahihi. Nataka nikwambie hivi, you need to let hivyo vitu go ili Mungu aseme na wewe, ili Mungu azungumze na wewe, kwa sababu unaweza kuwa umekusanya hivyo vitu naamini kwamba ndo identity yako ipo huko. Mwingine ni mahusiano, unaona kabisa mahusiano hayafiki popote, lakini umeng'ang'ania. Mwingine ni mambo ya dunia, tamaa za dunia, pengine mpaka uvute sigara ndio unalala. Lakini unasahau kwamba Yesu alisema kwamba yeye halali wala hasinzii, anailinda Israel. Na wewe ni miongoni mwa vitu ambavyo Mungu anavilinda. Unaelewa? Kwa sababu sisi tumepata hiyo ahadi kupitia Ibrahim. Kwa hiyo Mungu na wewe pia anakulinda. Kusoma kwa Zaburi ya 121 mstari wa 4 na wa 5. Kwa hiyo huna haja ya kusema kwamba mpaka uvute sigara au mpaka unywe dawa au mpaka labda uwe na kitu fulani ndio ulale. Unaweza kulala ukiwa magotini pa Yesu, ukiwa na Yesu tu utalala usingizi mpaka asubuhi. Kwa hiyo hupaswi kuweka vitu vyako au identity yako na vitu fulani ili ufike sehemu fulani. Hapana. Kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa uviache ili Mungu akupe vingine vipya vizuri ambavyo vitakusaidia. Unakunywa mfano dawa za usingizi ili ulale usiku. Nikuulize swali, hizo dawa za usingizi unajua zina madhara gani hapo baadaye? Na kama una trauma, kwa nini usikubali kupeleka hiyo trauma kwa Mungu kwamba akusaidie ili upone nafsi yako? Kwa sababu Biblia inasema mstari wa 28, njooni ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo.
Mathayo 11.
Kwa kama una mzigo moyoni mwako, kwa nini usimpe Yesu? Instead ya kuchukua dawa kuamini kwamba dawa ndio inatibu, kwa nini usimpe Yesu? Alafu Yesu akakuelekeza ni jambo gani ambalo unatakiwa ufanye ili uwe sawa. Pengine ni maombi, pengine ni toba, pengine ni nini. Kwa kuna vitu vingine ambavyo tumevishikilia tunahisi kama ni uponyaji, lakini ndio vitu ambavyo vinatuteketeza. Na madhara tunaweza tusiyaone sasa, lakini hapo baadaye madhara yanatusubiria. Kwa hiyo nataka tu kumwambia msichana mmoja au mkaka mmoja huko, nataka kuambia kwamba achilia ili Yesu akupe vizuri zaidi. Kama ni urafiki, hebu uache uende. Kitu hichi nimejifunza kwamba sometimes tunaunganisha urafiki, maisha, mahusiano, mwisho siku hatuna furaha mpaka tuunganishe. Ni kama vile wale wanaotengeneza CD wanasema wanabani CD mpaka wafungefunge nyaya ndio umeme wake. Kwa hiyo zile nyaya muda wote zinaweza zikaripuka, na ndivyo wengine mahusiano yetu ndivyo yalivyo hivyo hivyo. Mpaka tufungefunge hatuna amani, muda wote tuna mashaka kwamba ikilipukaje, ikilipukaje. Yesu anakuambia ziache hizo nyaya, atakupa kebo nzuri, akimaanisha kwamba acha hayo mahusiano, acha huo urafiki, atakupa marafiki wazuri ambao mtamtafakari yeye kwa pamoja, ambao mtamsema yeye kwa pamoja. Hata kama ni kazi, acha kazi, atakupa kazi nzuri. Kama unaona kabisa sio kazi ambayo inampa utukufu Mungu, ni muda wa kuiacha. Mungu atakupa kazi nzuri ambayo itampa utukufu yeye, na pia generation yako itafaidika kupitia hiyo kazi. Kwa hiyo tusing'ang'anie tu vitu eti kwa sababu unajua hivi vitu nimetoka navyo mbali au nimefanya nini.
Hapana. Kuna muda ambao tunaumia, tunapitia machungu na mateso, ni kwa sababu tunaamini kwamba hatuwezi kuishi bila hivyo vitu. Lakini kiuhalisia tunaweza kuishi bila hivyo vitu na tukasurvive kabisa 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 kabisa. Believe me. Ladies, leo sina mengi sana. Jina langu naitwa Tabitha. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe.